Ninakushukuru Kristo kwa sababu ya watumishi wako hawa waliosimama kwa ujasiri mbele zako. Wako miongoni mwao waliopoteza waume kwa kifo ama wake, lakini wako miongoni mwao hawakupoteza kwa kifo. Yawezekana ni migogoro na kutokuelewana kati yao, ama mwingine tu aliamua kumwacha mwenzie na kuyaanza maisha mapya. Lakini sisi ni binadamu ambao hatumilikini sisi kwa sisi. Tunakuja kwako Mungu unayetumiliki, na waweka mikononi wa mama hawa. Nenda uwasimamie na kuwatendea yaliyo mema kwenye maisha yao. Usiwasahau wa baba pia. Kristo, wana majukumu zaidi. Umewapa watoto, kuna wakati wanapaswa kuakti kama baba na wakati huo huo kama mama. Wanapaswa kutafuta kwa ajili yao binafsi na familia uliowapatia wakiwa peke yao. Na kuomba Mungu wangu wa mbinguni, shuka ndani yao na ukawe baraka kwao. Fungua baraka kwa kila wanalolifanya kwa uaminifu. Walinde na mwovu shetani, wasikate tamaa na wasione duniani wameachwa, ila wewe udumu kuwa nao siku zote za maisha yao. Ninajivunia wewe kuwa Mungu na Baba kwa wajane na wagane na hata wale walio peke yao. Na kwa sababu hiyo hatuna sehemu nyingine ya kujisalimisha isipokuwa kwako. Na waombea kwa umaalumu, wakati mwingine kwa sababu wako wenyewe wanakosa njia stahiki kwenye malezi ya kuwa na watoto muda wote, maana wanapaswa wakatafute. Na kwa sababu hiyo watoto wao huingia katika majanga mabaya na kutokuwa watoto wema. Na kuomba Yesu, watoto wao na waweka mikononi mwako. Ikiwa wapo ambao wamegafirika na kuenenda kinyume na wewe, leo wasamee na ukawarudishe kwa wazazi hawa. Usiwapatie uchungu wa kuumia, maana amepoteza mwenzi na sasa haelewi mwelekeo wa mtoto wake. Ila malaika zako watakatifu na uwepo wako ukawakumbatie, ukawatunze na kuwasimamisha na kuwafanya watoto wao kuwa baraka kwa dunia na kuwa baraka kwao wao binafsi. Naamini Kristo, hata kama lipo nisilolitamka, ambalo Baba wajua kabisa ni hitaji kubwa unalolihitaji kulitenda kwa ajili yao, nenda uwatendee katika jina lako Yesu, amen. Mungu awabariki. Sasa chukua Biblia yako. Kwaya ya Kariobangi tutakuwa na ombi maalum mwishoni. Nime take notes. Chukua Biblia yako. Na nimeomba dakika 30 35 tu tusafiri pamoja. Kichwa cha somo cha leo kinasema, je, wewe ni mbaraka? Haleluya. Je, wewe hapo uliyekaa sasa, wewe ni mbaraka? Na wakati nasoma hichi kisa niliogopa sana. Nikaenda na kwenye kitabu cha Roho ya Unabii nikaumia. Ngoja nikwambie kitu cha hatari sana. Fungu letu kuu linasema Mungu akamkumbuka Ibrahimu. Kwa kumkumbuka kwake Ibrahimu, Biblia inasema hivi, Lutu akaokolewa. Nisikilize vizuri. Ukisoma Mwanzo 8 fungu la kwanza, Biblia inasema Mungu akamkumbuka Nuhu, akampa maelekezo ya kutengeneza safina. Lakini Mwanzo 19, Biblia haisemi Mungu akamkumbuka Lutu. Biblia inasema Mungu akamkumbuka nani? Ibrahimu. Na muona Ibrahimu anakuwa baraka kwa Lutu. Sijui kama unaona ninachokiona. Mungu hamtendei wema Lutu kwa ajili yake. Tena nikwambie hapa, labda ulikuwa ufahamu, kuna 80% Lutu anaweza asiwe miongoni mwa watakao mlaki Yesu atakapokuja. Wengi wamemhubiri Lutu kama shujaa mkubwa sana aliyetoka kwenye mji wa Sodoma na Gomora. Lakini niliposoma Biblia, Bible commentary, nikarudi nikaangalia na roho ya unabii, kuna asilimia 80 katika 100, zimebaki 20, Lutu anaweza asiwepo mbinguni. Na najua ninaposema hivi, fundi mitambo nisaidie sauti, au yawezekana mimi sijisikii tu huku. Na najua ninaposema hivi kuna watu akilini mwao wanaanza kujenga maswali ya kujiuliza kwamba asante, kwamba ni wapi Lutu alikosea? Mbona alikuwa mkarimu? Lutu alikuwa miongoni mwa viongozi wa serikali ya kijiji ama mji aliyokuwa akiishi.
Na alipokuwa anaona wageni wawili wanaingia kwenye mji, ndio peke yake kwa watu wote wa Sodoma, ndio pekee aliyewafata wageni na kuwakaribisha. Alafu Pastor Peter unatuambia eti Lutu anaweza asiwepo mbinguni. Nisikilize. Lutu wakati anakaa na Ibrahimu alijifunza tabia ya mazoea kutoka kwa Ibrahimu. Sikiliza vizuri hichi ninachokisema. Lutu alikuwa anaona Ibrahimu anavyofanya, lakini alikuwa hajui kwa nini Ibrahimu anafanya hivyo. Kama unanielewa nipungie mkono. Kuna wakati kwenye maisha unaweza ukapenda kitu anachofanya mtu ukataka ukifanye, lakini usichokijua wewe ni kwa nini anafanya hivyo. Na hata kuna wakati tunawajaji watu kwa kile wanachokifanya. Mtu mmoja kwenye haya makambi, yeye alipata ujasiri akanifuata, akaniambia, Pastor Peter, na kuonaga kuna wakati unafanyaga kichwa chako ukiwa umekaa, wakati mwingine hata ukiwa unahubiri afu baadaye unafanya, unamaanishaga nini? Au kuna tatizo kichwa? Yeye alikuwa na courage, lakini inawezekana kuna wengi hapo wameshukuru nilivyosema, naona wao pia walikuwa wanajiuliza, ila walikuwa hawajui ni kwa nini Pastor Peter anafanya hivyo. Sasa leo hata hivi tunavyoishi duniani, kuna wakati mtu anaweza akakipenda kitu chako ama asikipende, lakini namzungumzia Lutu, akakipenda kitu unachokifanya, lakini yeye asijue kwa nini unakifanya. Na hivi ninavyoendelea, kuna watu wanasubiria eti niendelee kusema kwa nini nafanyaga hivi. Nilipata shida ya mgongo, spinal cord, diski zangu zilitenganika kidogo. Kwa hiyo hapa juu kuna wakati huwa kichwa changu kinakaza. Kwa hiyo nashindwa kukizungusha. Kwa hiyo nikifanya hivi kinaachia na kuwa flexible. Tuko pamoja? Aya, umeshajua ehe, imekusaidia nini sasa? Lutu anaonaga Ibrahimu anapokea wageni, akasema hiki ni kitu kizuri na mimi nakichukua, lakini hajui kwa nini Ibrahimu anapokea wageni. Kwa hiyo akiwa na yeye amepumzika kwenye mji wake, hajui, sikiliza vizuri, Lutu hajui story kwamba kabla hawa malaika wawili hawajaingia Sodoma, kwanza walipita kwa Ibrahimu. Hajui hilo, hana anachojua. Akiwa anatoka kwenye vikao vya kiserikali, kapumzika nje ya uwanja mkubwa, anaona vijana wawili wanakuja, na Ellen G. White anasimulia, anasema walikuwa wazuri wa uso na muonekano, na malaika walikuja katika umbile la kibinadamu, lakini lenye jinsia ya kiume. Halo? Halo? Kuna watu hapo wanajuaga malaika wote ni wanaume, wengine wanasema ni wanawake. Jamani, sisi tuna body, wao wana structure. Kwa hiyo wao wanaweza wasiwe sisi. Ila walipokuja duniani walikuja wakiwa na umbile la huyu baba hakuwapokea kwa lengo na kusudi la Ibrahimu, ila aliwapokea kwa sababu Ibrahimu anapokeaga wageni. Kama unanielewa nipokee mkono. Naye akawaambia wageni, yeye karibuni jamani, karibuni nyumbani. Wale malaika akamwambia hapana, sio vizuri, njooni nyumbani kwangu. Wakaenda nyumbani kwake. Lakini nenda usome vizuri kitabu cha Mwanzo 18, 19, na nitarudi 18 kidogo. Kuna mambo machache yalitokea ambayo kama mtu unaye reason ukiwa unajifunza Biblia utaanza kujiuliza hiki alikifanya ni kitu cha kawaida. Mojawapo ambalo alilifanya akiwa amewachukua wageni wako ndani, vijana wa ule mji na wazee na watu wazima wakawa wamekuja hapo nyumbani kwake, wakagonga mlango, wanataka wafunguliwe. Na Lutu akaacha wageni ndani, akafungua mlango, akafunga kwa nje, alafu akawasikiliza waliokuja. Nisikilize vizuri. Waliokuja wanamwambia hivi, Lutu, wewe ni ndugu yetu, hatuna kesi na wewe, ila tunaomba ututolee hao wanaume tukawananili. Haya, walioelewa nanili mikono juu. Ambao hawajaelewa ni mmoja tu. Sasa wewe bora ubaki hapo tu usielewe. Wakataka wakawaingilie. Nikisema hivyo nafikiri neno zuri linatumika kwa lugha ya wenzetu new kwenye Biblia. Wanataka wawaingilie hawa wanaume. Hebu kubaliana na mimi. Na mimi ni baba, na mimi nafanana kidogo na Lutu. Lutu hakuwa na mtoto wa kiume, na mimi sina. Mimi ni baba na watoto wa kike peke yake wawili. Hivi baba uliyekuweko hapa unayenisikiliza, ukipokea wageni usiowajua ukawaingiza ndani mwako, wakaja wananchi wa Chunya, Wakawa wanataka wageni wako wakawajue, kati ya watoto wako na wageni wako wapi utawalinda zaidi? Namsikia Lutu anasema hivi, waacheni hawa wageni, hilo mnalotaka kufanya nendeni mkawafanyie wanangu. Sijui kama inakuingia akilini. I say, mi siwezi. Yaani nitakuwa nawaambia jamani wageni bwana, hawa jamaa wageni bwana samanini. Mimi nilikuwa nina nia njema tu. Lakini hawa jamaa bwana wanasema sijui wana mazungumzo na nani. Kwa hiyo bwana ni bwana mimi msinisababishie matatizo. Nyinyi nendeni muongee nao, mkimaliza kama mtaamua kurudi mfanyeje? Lakini mwandishi mmoja ana comment anasema hivi, Lutu dhambi ya uzinzi ilikuwa kwa mwanaume na mwanaume, lakini mwanaume na mwanamke kwake ilikuwa sio dhambi. Sikiliza vizuri, Lutu hakusimamia ukweli, hakuwaeleza watu habari njema, ila anawapotosha watu. Sikiliza, kosa hilo hilo, ila anabadilisha chombo. Yaani sawa mtu aje kwako anataka kuua mtu na panga, unaambia bwana panga atapata maumivu, chukua bunduki. Kama unanielewa nipungie mkono. The same, I mean, kitu kile kile. Yaani mwanaume anapomfanyia mwanaume ama akimfanyia mwanamke, end product ya hilo tendo ni kile kile. Lakini Lutu anawaambia hivi, sikilizeni, wanaume mbingu imesema dhambi, ila wanawake wewe nendeni tu mkaendelee. Baba ambaye eti leo nisimame kwa confidence niseme Lutu ni mcha Mungu wakati anamtia Mungu aibu. Wakati namsoma vizuri Lutu na mtafiti, nikaogopa kugundua akiwa amesimama nje, miongoni mwa waliokuwako pale walikuwa na watu ambao wanawahitaji watoto wake. Na Lutu akafikiria kibinadamu, akamsahau Mungu. Akasema hivi, kwa sababu kuna vijana wanawataka wanangu, nikisema nawatoa wanangu, hawa vijana watakataa, wakikataa wataondoka, nitakuwa nimewaponya wageni. Anatumia busara na hekima baada ya kumtegemea nani? Nisikilize vizuri ninakokwenda. Mungu anaona kinachoendelea. Na Lutu, wale wananchi wanamwambia hapana, sisi hatutaki, sisi tunataka wanaume hao hao, tufanye tunachokitaka. Wakati wanataka wamzonge, ndipo malaika wanamchukua Lutu wanamuingiza ndani, alafu wanawapiga wale vijana pale ukipofu. Kama kuna watu waliteseka, siku moja nikipata nafasi nitahubiri wao, leo sitawasema. Kama kuna watu waliteseka kwenye kifo cha mji wa Sodoma na Gomora, ni hao waliokuwa nje ya nyumba ya Lutu. Hivi imagine, usiku kucha mnazunguka nyumba kutafuta nini? Alafu asubuhi moto unawashukia. Nani amenielewa? Yaani bora hata waliolala. Yaani walipumzika wakakikuta kifo. Lakini hizi ndume usiku kucha kazi kuitana, njoo upande huu, utakuwa upande huu, we nani upande huu? Amna upande huu usiku. Angalia cha pili ambacho Lutu mimi kwangu amekuwa disqualified. Akiwa ndani anaambiwa hivi, sasa habari njema ni hii, tumekuja kuangamiza huu mti, huu mji, hii miji, nenda kawaambie watu unaotaka waokolewe. Nenda kwenye Biblia yako. Ndio mhubiri wa kwanza alihubiri, hakuokoa hata roho yake. Halo? Halo? Na Mama White anasema alikuwa na mabinti zake wakubwa walioolewa katika mji wa Sodoma. Wakati Lutu anaenda kwenye nyumba anaanza kusema Yesu anaokoa, wanasema mbona unachotuambia na maisha yako ni vitu viwili. Siku moja tulikuwa kanisani nikiwa kijana kijana, tukawa tunapangwa vikosi vya kwenda kusambaza vijuzuu. Mmoja wetu ambao tulipangwa naye twende upande wetu akasema, mimi huko siendi. Sasa kiongozi akaniambia, kwani huko ni maeneo ya nyumbani? Ngoja niwaambie, Lutu, baadhi ya wanatheologian wanasema hivi, Lutu alichokuwa anakihubiri siku hiyo usiku na alivyokuwa anaishi na wale watu, watu hawakuvutiwa kwa sababu walikuwa wanasikia anachokikataza ndicho anachokitenda.
Lutu anatuambia usiibe, mbona tunaiba naye? Lutu anasema wezi mtachomwa. Tatizo sio ujumbe ulionao. Je, iko unachokisema we unakiishi? Ndicho kilicho discourage watu. Kwa hiyo Lutu hakuwa ameaminika na ule mji, kwa sababu ujumbe anaohubiri ni wa ukweli, lakini yeye ni miongoni mwa anaowahubiri. Lutu akazunguka mpaka kuna kucha, kuna karibia kukucha, anarudi kwake, hata watoto wake wa kuwazaa hajawasaidia. Na akiwa anarudi kwake, nenda fungu la 15, Biblia anasema hivi: hata alfajiri ndipo malaika wakamlazimisha Lutu. Sijui umeisoma vizuri. Hivi nini maana ya neno kulazimishwa? Yaani sio kwamba no, hakutaka. Nimesoma kitabu cha Ellen G. White. Ellen G. White anasema hivi, hebu njoo huku nione ninachokisema. Sikiliza. Ellen G. White anasema hivi, wakati muda wa kuteketeza mji unakaribia, Mungu anamwangalia Lutu, hafai, ni wa kuchomwa, lakini Mungu anageuza kichwa chake, anamwangalia Ibrahimu. Alafu Mungu anasema hivi, kwa sababu ya Ibrahimu, nyinyi malaika, hey, shika hao watu, toa nje ya nini? Hebu nikuulize swali, unaendelea kunisikiliza sasa. Wewe ni mbaraka. Wewe mshiriki wa Chunya ni sababu ya watu wengine tunapewa nafasi ya pili kwa ajili ya maisha yako. Mungu hadili na Lutu, lakini mkombozi wa Lutu ni Ibrahimu. Mungu anamwangalia Lutu, Mungu anaangalia time, muda unaisha, Lutu anaangamia, alafu Mungu anamgeukia Ibrahimu anasema no, for the sake of, kwa sababu ya Ibrahimu, nyinyi malaika shikeni hii ndume, toeni wapi? Sijui, lakini nahisi Lutu ni miongoni mwa watu ambao walikuwa akashikwa mkono alafu anaenda. Unamjua wale watu wanaoenda hivi eh? Yaani malaika hajali unatembeaje. Yaani malaika tu yuko bwana, Mungu amefanyaje? Malaika ana act na malaika anawajibika na mwito Mungu aliyompatia, anamshika Lutu, it either utake usitake utatoka. Lakini mbingu inasema hivi, kwa ajili ya Ibrahimu Lutu anatolewa. Lakini habari mbaya ni hii. Habari mbaya ni hii. Akafikishwa nje ya mji. Biblia na roho ya unabii inasema alipokuwa nje ya mji, Mungu anamwambia sasa Lutu na familia yake, kuanzia hapa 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 kwenda huku usiangalie wapi. Ngoja niibadilishe lugha. Kutoka ndani ya mji haikuwa kwa ajili yako, ilikuwa kwa ajili ya Ibrahimu. Ibrahimu amemfanya Mungu akutoe mpaka hapa, lakini kutoka hapa ni maamuzi yako. Natamani nieleze hichi kitu vizuri ili kieleweke. Ngoja niwaambie Wakristo wenzangu, unajua kuna wanaume wako kwenye ndoa, ni wafanyakazi wa serikali au wafanyabiashara. Kuna wakati wanasafiri kutoka hapa Mbeya wanaenda Dodoma. Akiwa Dodoma usiku anatafuta malaya, anabeba mwanamke, anaingia naye gesti, na inawezekana huyo mwanamke ni mgonjwa. Wakiwa wanataka kushiriki huo ujinga, Mungu akiwa mbinguni anasikia kwa sikio lake mke wa yule mwanaume kapiga magoti, anamwambia Mungu, we namweka mikononi mwako mume wangu. Mimi ningekuwa Mungu ningekuwa nachoka. Imagine wewe ndio Mungu, unasikia sauti ya mke kaanguka magotini chumbani anapolala na mumewe, anakwambia Mungu, umenipatia huyu mume, shujaa wetu, msimamizi wa familia yetu, na hayuko nyumbani kwa ajili yetu. Lakini Mungu anaposikiliza maneno yako, anapogeuza uso kumwangalia huyo mwanaume, mimi ningekuwa Mungu naua.
Anasikia sauti ya mama inalia kwa maombi, lakini baba yuko gesti na binti, na yule anayelala naye ni muathirika, na akilala naye binti yake anakuja kuuawa na yeye. Ndipo Mungu anamwangalia mke anayelia kwa maombi usiku, halafu Mungu anasema, mama, kwa ajili yako nampatia mumeo nafasi ya pili. Sijui kama mnanielewa. Somo langu linauliza hivi, wewe ni mbaraka kwa wengine? Umewahi kuhairisha? Umewahi kumfanya Mungu ahairishe mambo ambayo yangalitokea? Mungu anamwambia, anapomwangalia mke anapo struggle, Mungu amzuii huyu mwanaume asitende dhambi, anamwacha atende dhambi, lakini Mungu anasema hautapata huo ugonjwa, na nakupa tena nafasi nyingine, na sikupi kwa ajili yako, ninakupa kwa ajili ya huyu mama. Hivi unajua hapa kanisani hapa Chunya kuna watu hawalali usiku kwa ajili yako. Hivi unajua kuna watu wanakuombea zaidi ya unavyofikiria. Hivi unajua kabisa yawezekana kambi lako la mwaka jana lilikuwa la mwisho kwenye ratiba ya Mungu, wewe ulikuwa unapaswa usiwepo kambi la mwaka huu. Hivi unajua kuna watu hapa tunaishi kwa sababu ya watu wachache. Hivi unajua kuna watu tunapewa rehema for the sake of others. Kuna mtu hapa unanisikiliza, yawezekana huu ni mwisho wako. Mungu anasema hivi, na wewe nimekutoa mwaka jana mpaka mwaka huu, lakini kuanzia mwaka huu kwenda huku sitamsikiliza tena anayekuombeaga. Sasa usiangalie wapi. Nisikilizeni Wakristo wenzangu, maisha yetu ni mafupi, na kuna wakati tunaishi kwa sababu ya wachache. Na ngoja nikwambie, watu wanaokuombea huwa hawakwambii na kuombea. Achana na wale ukikutana nao kanisani, sasa hizi nzuri, mtu wa Mungu nakuombea, niamini mimi, huyo hakuombeagi. Kwa sababu mtu anayekuombea hakuombei ili ujue anakuombea. Hana huo mpango. Ni mtu ambaye ana mahusiano mazuri na Yesu. Anaingia chumbani, anaanza, Mungu nitunze, nilinde, nisimamishe imara. Mungu angalia kanisa letu la Chunya SDA Church. Mungu anageuza macho. Halafu mama wa watu anaendelea, au kijana wa watu anaendelea. Hebu tupe umoja. Mungu akihesabu wenye umoja ni wanne. Hao wote hawa hawana. Mwaka huu wote hawa ni wa kuua hawa. Hapo anamsikia mama anasema, wewe ndiye Mungu muweza, unaweza kuyatenda. Mungu anaendelea, anaangalia, anasema, da, sawa mama, for the sake of you. Sawa mamangu, kwa ajili yako nawapa nafasi nyingine washiriki wa Chunya. Leo kuna watu tunaishi duniani kwa bonanzi za wachache wanaokesha na kuomba kwa ajili yetu, na hao Mungu anawaita baraka. Alafu Mungu anasema hivi, kwa ajili ya Ibrahimu, Lutu anapewa nafasi ya pili. Swali, wewe ni baraka? Wako watu wako proud kwa ajili ya maisha yako wewe duniani. Habari mbaya ni hii, yawezekana mwaka huu ulioisha, inawezekana kabisa mwenendo wa maisha yako ya Kikristo wewe ukupaswa uwepo mwaka huu, lakini kwa ajili ya hili kundi la watu wachache Mungu anasema hivi, nakupa nafasi ya pili. Lakini na wewe umefika sehemu ambapo Lutu alifika sehemu gani? Mungu anasema hivi, kuanzia kambi hili kwenda kambi linalofuata usiangalie wapi. Maana yake ni nini? Mimi Mungu kwa sababu ya Ibrahimu, kwa sababu ya mama Naomi, kwa sababu ya nani, kwa sababu ya fulani ndani ya kanisa, nakupa rehema, nimekutoa mpaka hapa, lakini kuanzia sasa sahau ya nyuma, songa wapi? Pamoja na nani? Nikuuzie wazo, tathmini maisha yako hapo ulipokaa sasa hivi. Hebu jiulize ndani ya kichwa chako, maisha yangu mwaka jana mpaka mwaka huu, mwaka huu naoanza leo, napaswa niishi nilivyoishi mwaka jana? Nilikuwa na kakaangu mmoja aliniuma, nilikuwa namfundisha sana. Mimi kwetu mimi ndo wa kwanza kuamini, na mpaka saa hizi tuko watatu tu, ukoo mzima. Nilikuwa namhubiria sana kakaangu sana. Bahati mbaya alipata tatizo la moyo na figo. Miaka ya nyuma ilibidi mpaka tuonane na daktari wa, alikuwa daktari wa rais mmojawapo katika marais wetu. Yule daktari akamsaidia na akamzuia asitumie baadhi ya vitu.
Miaka kama 5 ilipopita, yule kakaangu akaanza tena kutumia vitu alivyokatazwa. Mimi narudi likizo, namkuta mwili wote umemvimba, yuko hoi. Nikamkumbusha habari za Yesu. Nakumbuka alifungua kwenye drawer yake akatoa hela nyingi sana. Kaambia mdogo wangu, alikuwa mfanya biashara, anachukua mahindi kutoka mikoa tofauti analeta Dar es Salaam. Akaniambia, mdogo wangu, pesa hizi naenda, wewe ndio ninayekuamini. Nenda nisimamie biashara yangu kule Dodoma, lete mzigo hapa na kuahidi utakapofika hapa mimi nitajitoa kwa Yesu. Nikiwa njiani naelekea Dodoma, napigiwa simu, kaka yako amelala usingizi wa mauti. Nani hapa kati yetu ana guarantee kambi la mwakani ambalo pastor amesema tutatengeneza hapa tupige magoti vizuri? Nani ana uhakika atakuwepo? Hivi mnajua mliokaa hapa wote nikiwaita hili jina siwakosei kwamba ninyi ni marehemu watarajiwa? Hivi unajua hili, samahani usinielewe vibaya. Hivi unajua kwamba kambi lako yawezekana la mwisho duniani na hautashiriki kambi lingine? Unajua kwamba yawezekana yuko mtu hili ndo kambi lake la mwisho? Unajua, najua nikisema hivi kuna watu unaanza moyoni, shindwa, nisiwe mimi, toka. Lakini niamini mimi, yawezekana kabisa wote tuliokaa hapa yuko wa kwanza wetu atakayekufa. Ila habari njema ni hii, hatujui ni nani. Lakini inawezekana kabisa kuna mtu hapa kambi la mwakani sio lako tena. Na inawezekana hii sauti unaoisikia sasa ni kwa rehema, maana hata mwaka jana uliishi kwa ajili ya maombi ya wengine. Inawezekana hii sauti yako ndipo Mungu anamwambia malaika, waambie kuanzia hapa kwenda huku wasiangalie wapi. Na mimi nikuombe, sijui mimi na mke wangu na watoto nyumbani, huwa kambi letu likiisha huwaga tunakaa kikao cha kuandaa mwaka unaokuja. Hebu mimi nikuombe kwenye vipengele vya kuandaa mipango yako ya mwakani, usisahau maisha yako ya mwaka jana unatamani uyaishi mwaka huu. Nilikuwa na darasa moja na kanisa ambalo sio letu, walikuwa picnic, wakaniita. Wakaniambia, pastor, ni vijana, tufundishe tupate mke mzuri anayetufaa. Nikawapa karatasi wote. Nikaambia andika tabia zako mbaya usizozitaka. Wakaandika. Alafu nikamwambia hapo juu andika jina lako kwenye hizo tabia zako mbaya. Akaandika. Nikamwambia iweke chini, akaiweka. Chukua karatasi nyingine. Andika tabia nzuri kuhusu wewe. Akaziandika nzuri zote kuhusu yeye. Nikamwambia weka karatasi zote mbili hapo mbele ziangalie. Akaziangalia. Kati ya hao wawili yupi ungemuoa angekuwa mkeo? Sasa mtu akiangalia tabia zake nzuri, okay, nzuri hizi anafaa kuolewa. Akirudi hizi akirudi karatasi ya pili, anasema huyu hafai kufanyaje? Kundi zima wakasema, pastor, hapa nafikiri hakuna wa kuoa na kuolewa. Ngoja niwaambie Wakristo wenzangu, tathmini ya kitu kizuri hauangalii cha nje, una invest kwako. Huu ni wakati wa kutathmini maisha yako. Hebu jiangalie mwenendo wako wa mwaka 2024 na sasa tunaanza 2025 jua linapozama leo, nikimaanisha mwaka wa Waadventista wa Sabato wa mtaa wa Chunya. Hivi maisha yako ya nyuma unatamani uwe nayo yanayokuja? Angalia dhambi kubwa aliyoifanya Lutu kuliko dhambi zote ni hii. Lutu, kuanzia hapa usiangalie nyuma, nenda. Na Mungu akamwambia aende wapi? Nenda mpaka kule mlimani, maana wokovu wa Lutu hupo mlimani. Lutu anamwambia Mungu hivi, kasome Biblia yako. La, hapana, nataka kwenda wapi? Nani ananielewa? Nipungie mkono. Kama msomaji mzuri wa Biblia na roho ya unabii, kwa neno lile Lutu alipolitamka, Mungu hakuongea tena na Lutu. Nenda kasome Biblia yako. Hakuongea tena. Mungu anamuelekeza Lutu. Lutu, ukombozi wako upo kwenye maelekezo yangu, na maelekezo yangu mimi yameacha historia yako ya nyuma, na kuomba na wewe acha historia ya nyuma, sasa tembea na mimi. Maana yake nini? Usiishi unavyotaka wewe, ishi ninavyotaka mimi niliyekuumba. Na mimi niliyekuumba nakwambia hivi, hapa unapotoka twende mpaka mlimani. Lutu anamwambia hapana, naomba niende Zoari.
Kwa nini yeye Lutu alitolewa mpaka nje? Kwa sababu Ibrahimu hakukataa maelekezo ya Mungu. Mungu napo anasema kama ninavyo interact na Ibrahimu, sasa nataka na we Lutu fata maelekezo yangu. Na we Lutu ukiwa mwaminifu na mkamilifu na ukafata maelekezo yangu, mke wako hageuki jiwe la chumvi. Watu wa Mungu, niwauzie hili wazo. Mungu anapokuita, Mungu anaposema, fanya anachokisema. Hivi hapa duniani kuna kitu gani cha thamani ambacho wewe unavyokipima ni bora hicho kuliko ufalme wa Mungu? Hebu nitajie ni nini? Mimi mwenzenu nimefika kwenye mahala, mimi najizungumzia, nimefika mahala sioni tofauti. Zamani akili yangu ilikuwa kidogo ya kitoto, nilikuwa nafikiria maisha mazuri, kuwa na nyumba nzuri, niwe na swimming pool, niwe na bustani nje. Lakini nimegundua nilipokuwa mchungaji, kuna watu mimi nawatembelea washiriki, ana nyumba nzuri lakini hana furaha na nyumba yake. Zamani nilijua kuwa na gari la kisasa ili nikipaki watu wajue gari limefanyaje. Lakini hebu angalieni maisha yetu yalivyo. Huyu mwenye nyumba ya milioni 800 na yeye kuna wakati anaenda chooni kama wewe. Haijalishi ana nyumba nzuri kiasi gani, lakini kuna vitu tuko sawa. Ana nyumba nzuri ya kisasa, lakini kuna muda wewe una nyumba nzuri, una nyumba ndogo na una choo chako kwanza kina harufu. Ukitaka kuingia hewa unaivutia kwanza wapi? Nje. Unabana, unaingia uhemi mpaka unatoka huko ndani. Ukimaliza ndio ukitoka nje. Lakini habari njema ni hii, process inayofanywa kule, mwenye choo cha kisasa na choo cha ajabu, wote tunafanya process hii. Na enjoyment ni hii. Wewe una kitu gani cha thamani ambacho kinakuvutia duniani unajiona wewe ni bora kuliko wengine? Hata uwe na nyumba ya milioni 500, milioni 800, at the end of the day ukifa tunakufukia pale pale. Pale pale ni madongo wewe na udongoni. Hivi leo binadamu tuna kitu gani cha kutuvutia sana tunasema kwa sababu ya kitu hichi ni mwache Mungu nibaki na hichi, kama Lutu alivyomkataa? Hebu tuseme pesa, ukizipata nitanunua gari, ukishanunua nitakuwa naendesha, ukishaendesha. Sijui unanielewa? Yaani unafikia kipindi huna kingine, unabaki tu bwana we, unarudi kama alivyosema Sulemani, bwana we, mambo yote duniani ni nini? Lakini leo kuna watu wanachagua vitu vya muda mfupi, wanaacha umilele. Mimi ni wa encourage jioni ya leo, usiwe kama Lutu. Lutu aliombewa na wenzie, Mungu akampa nafasi, Lutu akasababisha mkewe aangamie. Lakini kama msomaji mzuri wa Biblia, Lutu alilala na watoto wake akazaa kizazi kinachotesa mpaka leo. Kama Lutu angeenda kule kwenye mlima, mimi nimesoma na nimefanya research ya hili fungu. Mungu alipomwambia aende kwenye mlima, ndio mlima hule hule Ibrahimu alienda kupanda iangalie mji ulivyoungua wa Sodoma. Ina maana Lutu na Ibrahimu wangalikutana mlimani. Mungu anamwelekeza Lutu kwenye wokovu, lakini Lutu anachagua kwenye pango ambapo hakuna uokovu. Mungu anajua kabisa asubuhi hii mara baada ya mji kuangamizwa, Ibrahimu mwanangu atapanda juu ya ule mlima. Na wakati Ibrahimu anapanda juu ya mlima, na Lutu sasa ni mwanangu anafuata maelekezo yangu, maana mimi nimemwelekeza apande juu ya mlima. Ibrahimu na Lutu watakutana. Ngoja nikwambie, ngoja nikuonyeshe Mungu anavyojali waaminifu. Siku moja Ibrahimu kamaliza kula, akakaa nje ya hema, yuko na kijiti anatoatoa nyama. Sasa hapo msio kula nyama pastor, ni kwa lengo zuri tu. Wanatoatoa nini? Ilikuwa muda akashakula, anatoa anatema. Kwa mbali anaona wageni watatu. Biblia imesema watu wawili, kwa sababu Yesu sio mtu kwa wakati huo, hajavaa mwili wa kibinadamu, hakutajwa pale, lakini walikuwa watatu, walikuwa malaika wawili na Yesu mwenyewe. Nenda kasome Spiritual Prophets Volume 1. Alipokuwa anaona wanakuja, Ibrahimu akashtuka kama kawaida yake ya ukarimu, akawakimbilia. Roho ya unabii inasema alipowakaribia akapiga magoti aabudu. Wale malaika wawili wakarudi nyuma, aliyebaki mbele amesimama ni Mungu katika mwili wa kibinadamu, Yesu mwenyewe.
Lutu akamwabudia. Alipoamka, eti Lutu, Ibrahimu alipoamka, naona Ibrahimu anawaambia, sikiliza, kipindi ambacho mke wake kashapika, labda vyombo vimeshaoshwa, wamepumzika, lakini Ibrahimu anamwambia, wageni wangu we, naomba mpumzike mpate nini? Alafu anaenda kwa mke wake ambaye alishamaliza kupika. Yaani wake za leo, wake zetu wa leo, kama nakuona. Yaani umemaliza kupika unapumzika, alafu mumeo anakuambia urudi wapi? Kama nakuona, sasa sikiliza mume wangu, nikusanyia watu wote niletee hapa nitawapikia. Kama naona wamama wa leo, wewe si unajifanya msamaria mwema, haya nikusanyie tuna yote niletee wapi? Lakini mama anaambiwa nenda andaa chakula. Mama anakwenda anaandaa chakula. Yesu, Ibrahimu ametulia na wageni wake. Eti munisamee, haya ni mawazo yangu. Haya ninayoyasema sasa hivi. Jamani narudia, munisamee, haya ni mawazo yangu. Eti Yesu ameletewa bakuli la supu ya ndama na malaika. Supu ya nini? Supu. Yesu kaletewa nini? Alafu Yesu wakati Sara anaondoka anamwambia, nani? Sara, mna kapilipili mama? Ni watu mnanielewa? Namuona Yesu ameshika kabakuli kana supu na chapati zake ngapi? Mimi kuna vitu huwa vinanisumbua kuelewa pastor wangu. Alafu Yesu alipopiga ile supu akajishangaa anaongea mambo ambayo Sara hakumuelewa. Yesu akamwambia Ibrahimu, mwakani kama hivi za leo nitakujilia hapa na mke wako atapata mtoto. Sara jikoni kule akasema, kuna watu ukiwatengenezea roast ya supu wakapiga supu na chapati mbili iliyotengenezwa na mwanamke anayejua kupika, huwa wanaropoka vitu ambavyo vina nini. Kwa hiyo Sara alimuona Yesu analopoka kwa sababu ya supu tamu aliyoletewa na nani? Lakini namuona wakati Yesu anataka kuondoka, Biblia inasema, naenda kuangamiza Sodoma na Gomora, nimfiche Ibrahimu. Ndipo anamwambia Ibrahimu, sijui kama unaona, Mungu na Ibrahimu wanaongea pamoja. Hebu nipungie mkono kama unanielewa. Mungu na Ibrahimu wanaongea pamoja. Swali ni mara ngapi wewe una muda wa kuongea na Mungu ili akwambie siri ambazo huwaga hasemi kwa watu wengine? Mara ngapi unatenga muda wa kukaa? Na nisikilize, sio muda wa kwenda kumuomba, muda wa kumsikiliza yeye. Yaani unaingia chumbani kwako, unapiga magoti halafu huna cha kusema. Ndipo Mungu anasema siwezi kumficha best friend. Sikiliza, naenda kuangamiza. Akilini mwa Lutu hawazi wema, hawazi watakatifu, anamwaza nani? Akilini mwa Ibrahimu, samahani nachanganya majina. Akilini mwa Ibrahimu hawazi wema, ila anaulizia wema, ila tageti yake Lutu. Kama unanielewa nipungie mkono sasa. Kwa hiyo anamwambia sasa nani, Mungu bwana, samahani nauliza tu. Hivyo angalia raha ukiwa na Mungu mnazungumza naye. Nani Mungu we, samahani kidogo. Hivi ukikuta watu 50, sasa anachosahau Ibrahimu, Mungu hasikilizi tu unachoongea, anasikiliza na unachomaanisha. Haleluya. Haleluya. Mungu hasikilizi unachokisema, ila anaona unachomaanisha. Mungu anamsikia Ibrahimu anasema ukikuta 50, lakini kwenye ubongo anasikia vipi Lutu atapona? Mungu anamwambia hivi, sitaangamiza. Ibrahimu anaanza kucalculate pale kuna Lutu, watoto wake wa kike wako watatu jumlisha wawili watano, na yeye tayari 6, mke wake 7. Okay, wafanyakazi wake 8, labda wako 10. Okay. Lakini nani Mungu, ngoja kwanza kabla hujaondoka. Hivi ukikuta 45, Mungu anaangalia kwenye akili ya Ibrahimu, anaona Lutu. Kwenye maneno wanauliziwa watakatifu. Mungu anamwambia sitaangamiza. Kibaba cha watu kikashuka mpaka 20. Wakati anaondoka hao 20, yani Mungu pale alipo anajua kabisa Sodoma na Gomora sina mtakatifu hata huko. Na Ibrahimu kibinadamu Yeye alipofikisha hiyo idadi akaangalia ndugu zake, akafikiria na wengine wengine, akajua hiyo idadi imetimia. Lakini Mungu hakuangalia kosa la mpango wa kibinadamu, ila aliangalia time. Unajua Mungu hapendi kuwa peke yake. Did you know that? Mungu anaangalia rafiki yake anaye spend time, anayetumia muda naye. Mungu anasema huyu best friend najua anakosea sawa, lakini Lutu hatakufa kwa ajili yako. Ndio maana Mungu anamwambia sasa, anamwambia, yani hii ni mission ya Mungu. Mungu anamwambia Lutu, yani najaribu kuexplain uelewe. Lutu, nilikuwa kwa best friend Ibrahim, napiga naye story, na kwa sababu yake na anavyokujali na kukupenda, najua kabisa atapanda kwenye ule mlima. Sasa na wewe nenda kule mkutane naye. Mungu anataka ajibu kusudi la Ibrahim. Lakini ili kusudi litokee, wokovu sio lazima. Sikiliza vizuri, mimi naweza nikakesha kukuombea, lakini maombi yangu hayatakupeleka mbinguni, ila maombi yangu yatakupa nafasi ya ngapi? Tofautisha hayo mambo, usije ukachanganya. Maombi ya binadamu mwenzio hayakufanyi uingie mbinguni, ila yanakupa nafasi ya pili ufanye uchaguzi sahihi. Kwa hiyo Ibrahim anampa Lutu nafasi ya pili. Hakupaswa atoke ndani ya mji wa Sodoma na Gomora, lakini for the sake of Abraham, Mungu anasema hivi, utatoka. Lakini hata kama umepata nafasi ya pili, lakini kuanzia hapa fuata maelekezo ya nani? Ngoja niwaambie, watu walio spend na Mungu walileta vitu vya ajabu sana hapa duniani. Namuona Musa naye ana spend muda na Mungu, anapiga story juu. Mzee, za saizi nzuri, unaendeleaje? Niko salama. Sasa Musa, angalia siri hizo ambazo watu wengine hawaambiwi. Sasa Musa, Waisraeli wamenichefua. Naua wote. Alafu nakubakisha wewe na watoto wako. Kwa hiyo taifa la sasa hivi la Israeli kwenye Biblia lingekuwa linaitwa taifa la Musa. Yaani leo eti Mungu anijie mimi aniambie Peter, sasa hizi nzuri bwana, hii dunia imenichefua, naua wote, unabaki wewe Shoma na wanao. Yaani mimi namuuliza tu mzee, unaanza lini? Yaani mimi first anambia mzee, ni lini unaanza? Alafu wakati huo naanza kupiga mahesabu. Niliambiwa Chunya kule kuna mashimo ya dhahabu. Wote kule kufa. Alafu naanza kuangalia kabisa gari gani nitachukua hapa la kwenda nalo kule. Naenda zangu Ikulu kuchagua moja pale. Lakini muangalie Musa. Angalia, for the sake of Musa. Musa anapiga story na Mungu. Mungu anasema hivi, Musa niache niwaue. Maana yake ondoka. Niache wewe utabaki, lakini niache. Maana yake nini? Uniache nifanye. Musa anamwambia no, you are my best friend. Sikuachi. Naendelea kupiga story na nani? Anaambia sasa sikiliza mzee, hawa watu wasife. Oh, hamna, basi isiwe shida. Unawaua Na mimi nitoe kwenye kitabu chako cha uzima. Nani hapa mwanaume mwenye hiyo jeuri? Wewe mwenyewe shahidi, ukiombaga mwishoni unamaliziagaje wewe kwenye maombi yako? Unasemaga hivi, Baba, pamoja na hayo yote tuliomba, ila mapenzi yako. Hapa Musa anasema mapenzi yako. Sijui kama unanielewa. Hapa Musa hana mapenzi yako. Na unisikilize, Musa amwambii hivi, usiniue. Musa aliomba extraordinary. Aliomba zaidi ya kinachotakiwa kiombwe. Alisema kufa sio issue. Unaweza ukaniua hapa saizi na ukanifufua nikaishi. Sasa mimi ninachokitaka, sitaki kuendelea kuwepo. Ndio ombi la Musa. Kama unaua hawa, nitoe kwenye kitabu chako cha uzima, sitaki na mimi kuwepo. Mungu anamwambia, Musa, amekuwa hayo baba. Siwaui, nenda ndugu yangu, siui. Nikuulize swali la mwisho. Nani amekaa hapa ananisikiliza sasa hivi? Yeye ni sababu ya kuwa baraka kwa watu wengine. Na kutuma mwaka 2025 unaanza kwako, nenda kawe baraka duniani. Hebu muombe Mungu kwa kutumia muda kama Ibrahimu, muda kama Musa, ukawe sababu ya watu wengine kuishi na kupewa nafasi ya pili. Siku ya kwanza nimeenda kwenye kanisa lenu hili la Wasabato, nilisema sirudii tena. Kwanza ibada zenu kule kwetu tulizoea tu ndani ya lisali moja tumefanyaje? Yule mama akanibeba kwa miguu kilomita 12. Nimefika kanisani miguu inapita. Alafu nikasikia naingia darasa la walimu, mimi niko nasubiri.
Baadaye SS sehemu ya kwanza tukaingia. Tumemaliza SS, nasema afadhali tunaondoka. Naambiwa mgawanyiko. Nikapelekwa darasa la kujifunza yako mawili, furaha na wanaotaka kubatizwa. Nikaenda kule. Nimemaliza kule, najua tunaondoka. Mama ananiambia sasa ndo tunaingia kwenye ibada. Akasema mimi leo kwisha. Tukaingia kwenye ibada mpaka mhubiri naye siku ile mhubiri nafikiri roho alimshukia wa kutosha. Mpaka anamaliza saa 7 nimetoka pale na nimekasirika kwamba ibada za hivi mimi sijui kama nitakuja tena. Yule mama akaniambia twende mwanangu. Kilomita 12 eti tumerudi nyumbani, ananiambia tena jioni turudi tena wapi? Nikasema hapa kwa kumkomoa huyu mama, nilikuwa nina shamba langu nje la mahindi, kunde, nikachukua jembe nikajipimia, nikachomeka kabisa alama kwamba akija kuniambia twende kanisani, naambia mpaka nimalize, na ninajua mpaka nimalize hapa jua limefanya nini. Nisikilize vizuri, nataka nikwambie kuna watu wengine ni baraka kwa watu wengine. Yule mama aliponiona nalima na ni siku ya Sabato, akaja akaniambia, mwanangu we, tunarudi kanisani. Nikamwambia nikimaliza hapa. Unajua Mungu akikutaka niamini mimi utoki. Yule mama naye akaenda kuchukua jembe. Alo, siku ya ungekuwa wewe ninavyokujua wewe, kwanza ungenitusi wewe. Wewe pita wewe, leo siku gani? Yule mama na yeye akachukua jembe, maana alijua huyu nikimwacha mwenyewe atachelewa. Yule mama alilima na mimi tukamaliza, akaenda kuoga, akabadilisha nguo. Umewahi kwenda kanisani na hautaki, ila huna sababu ya ulisingizia shamba limelimwa, umeoga naye kaoga, hao tunaenda zetu wapi? Niko njiani tunaongea mwenyewe kwamba huyu mama nuksi kweli, huyu king'ang'anizi kweli. Tumemaliza ibada kwa sababu ni jioni tunarudi, ni almost naweza kutembea mwendo ule masaa hata 2 hours. Wakati tunarudi tumeshafunga Sabato, tunatembea, tuko njiani, yule mama ananifundisha kuhusu Sabato. Huku tunatembea mwenyewe ndo nikaanza kuumia mpaka machozi yananitoka. Nikamgeukia nikamwambia, kama ulikuwa unajua hii ni dhambi, kwa nini ulikuja na wewe ukalima? Yule mama akaniambia, sikuwa mimi, alikuwa Bwana anayehangaikia maisha yako. Huyu mama yuko hai mpaka leo. Mwaka juzi kwenye Kionda nilimtaja, akanitafuta, tukawasiliana, yuko hapo Loria. Ngoja niwaambie, mimi ninasimama leo kwenye hizi pulpiti kwa sababu ya huyu mama anaitwa Sara Goro.
Amen.
Ni kweli ni Yesu, lakini alimchagua huyo mama. Leo yawezekana mimi nimegusa maisha ya watu wengi, lakini kuna huyu mama ambaye Yesu atakapokuja katika foreni ya watu atakaopanga nyuma ya yule mama, mimi nitakuwa nyuma yake. Nikuulize swali, leo mimi ninasimama hapa kumsema huyu mama wa Kijaruo anaitwa Sara Goro. Amekuwa baraka kwangu. Wewe umekuwa baraka kwa nani? Nani wewe umeyagusa maisha yake naye atasimama nyuma yako? Leo watu tuna dini tu, tuna dini tu as business as usual. Dini imekuwa kama vyama. Tunakutana tu lakini hatuna presence of God. Hatuko tayari kugusa maisha ya watu wengine. Hatuko tayari kugeuza uso wetu kwa Bwana. Hatuko tayari Mungu atutumie kuwa baraka. Sisi tunachokifanya tuna business as usual. Mimi nikuombe, sijui safari yetu tunayoianza mwaka huu, washiriki wenzangu wa Chunya, nimeambiwa wako na wa Makongolosi hapa na wengine wote, ombi langu lichukue leo. Unaanza safari ya mwaka mwingine, muombe Mungu akufanye kuwa baraka. Kama moyo wako moyoni unakugusa na ndilo hitaji lako, naomba usimame tuombe. Mimi binafsi namuomba Mungu siku zote za maisha yangu. Sijui lini nitalala, lakini honestly naisubiria kwa hamu hiyo siku ya kulala. Na sijisikia aibu kukwambia hivi, miongoni mwa watu ambao mbinguni watakuwepo, mimi nitakuwepo. Sioni sababu ya kunifanya nisiwepo. Namuomba Mungu anisaidie niwe sababu ya watu wengi kumuona Mungu. Natamani kuwa baraka. Naomba na wewe uliyesimama sasa, Mungu ameweka vitu vingi ndani yako na anataka kwa kupitia wewe uwe sababu ya watu wengine kuokolewa. Hebu panga mkakati mpya wa maisha yako binafsi mwaka 2025.
Mwambie Yesu, na mimi nataka kugusa maisha ya wengine.